Nyakati uliwaka moto kwa Mungu, hisia zilikuwa hai. Uliomba bila kukoma kila wakati, Injili ilimfikia kila mtu ulikutana naye. Ulisoma neno kwa saa nyingi sana, uliabudu machozi yakitiririka. Ulihisi kila kitu kwa undani mkubwa, msisimko mkali, shauku isiyoisha. Ulihisi hawezi kuzuilika. Na sasa je, umepoa sana, umechoka, unahisi umetengwa, hatia moyoni, unajiuliza ni nini kimenitokea mimi? Lakini ukweli huu haujasemwa mara nyingi. Moto wa kwanza haukuwa ukomavu, ulikuwa ni mwanzo, mwanzo wa safari. Mungu hakukusudia ubaki hapo hapo. Hisia zatoweka, imani inajengwa. Si kurudi nyuma, bali ni kuelekea mabadiliko ya ndani. Wakristo wachanga huongozwa na msisimko, bali waliokoma huongozwa na kujisalimisha. Moto haujazimika, unajengwa katika imani, unakuwa sasa kutoka hisia kwenda kwenye kina. Mwanzo wa wokovu ulihisi kila kitu kipya, moyo ulikuwa umejaa shukrani tele. Ulitaka kuokoa dunia nzima kwa siku moja, kumwombea kila mtu popote ulipokutana na yeye. Ulitaka kutii kila amri mara moja, ukawa tayari kwenda mataifa kesho asubuhi. Shauku ile ni nzuri, lakini siyo lengo, ni mwanzo tu wa safari ndefu. Hisia zilififia, imani inajengwa, si kurudi nyuma, bali ni mabadiliko. Mwanzo ulijihisi karibu na Mungu kwa sababu kila kitu kilikuwa cha hisia, lakini sasa nakufundisha kutembea naye hata pale usipohisi chochote ndani yako. Huu si kupoteza moto, bali ni kumwamini zaidi. Hisia zatoweka, imani inajengwa, si kurudi nyuma, bali ni kuelekea mabadiliko ya ndani. Wakristo wachanga huongozwa na msisimko, bali waliokoma huongozwa na kujisalimisha. Moto haujazimika, imani inajengwa, unakuwa sasa kutoka hisia kwenda kwenye kina. Wagalatia 3:3 inasema wazi kabisa, ulianza katika roho ukamaliza kwa mwili. Ndiyo maana umejawa na uchovu mwingi, unaamini uhusiano, unategemea bidii zako. Mm, mm. Nimeomba vya kutosha, nimeabudu kwa bidii, nimehubiri Injili, nimefanya kila kitu. Mungu angalii utendaji wako, bali utaka moyo wako wote. Na wakati mwingine, ili moyo urudi, anaruhusu hisia kuzimika taratibu, mwali wa milele uanze kuota mizizi. Hisia zatoweka, imani inajengwa, si kurudi nyuma, bali naelekea mabadiliko ya ndani. Wakristo wachanga huongozwa na msisimko, bali waliokoma huongozwa na kujisalimisha. Moto haujazimika, imani inajengwa, unakuwa sasa kutoka hisia kwenda kwenye kina. Yeah, huhitaji tena hisia, unahitaji ukweli, huhitaji kufanya zaidi, unahitaji kujisalimisha zaidi.
Huhitaji kujihisi karibu, unahitaji kuamini kwamba Kristo yuko karibu, hata usipohisi. Hisia huja na huondoka, lakini imani hubaki. Haurudishi moto, bali unakuwa ndani. Unavuka hatua ya hisia kwenda kwenye mwendo thabiti, ule aliokusudia tangu mwanzo kabisa. Anabadilisha msisimko kwa kina cha kweli. Oh Baba, nikumbushe uko karibu katika utulivu, kama ulivyokuwa katika shauku kuu. Nitia nanga kwenye Injili, si hisia zangu, katika jina la Yesu, amina.